Zaburi 1, tusomewe Zaburi 1 kuanzia hapo. Nasemaje?
Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo umefikia, haijalishi una miaka ngapi, miaka ambayo uko nayo hiyo iko katikati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia leo kuendelea, Bwana Yesu asifiwe, uingie katika maelewano na Mungu, muweze kujadiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka ngapi uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kuanza upya. Ni wakati wako wa kujifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kubadilisha njia, njia ambayo ulikuwa unaenda nayo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha, anza kwenda katika barabara ya haki, barabara inayofaa na barabara inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukienda katika barabara yote ambayo umekuwa ukipitia, lakini umekuwa ukisikia habari ya Mungu, Mungu mwenyewe haujawahi mshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Anza kwenda katika barabara mzuri, barabara inayofaa, na utaona huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, Bwana Yesu asifiwe, iko katikati yako tu, wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wewe mwenyewe unajilindia. Bwana Yesu asifiwe. Usitende mema machoni pa watu ili watu waweze kukuona, ili watu waweze kukuita mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunaye yule aliye juu mbinguni ambaye anajua mema na anajua mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe jiite kama mkutano, uone yale ambayo unatenda ni mema ama ni mazuri. Kuanzia leo anza kutenda mema, na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mtu muongo, wachana na uongo, kwa sababu hakuna mahali itakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa wa fitina na masengenyo, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hakuna mahali. Na kila mtu tauchukua mzigo
Wake mwenyewe,
na kila
mtu atatoa
habari
zake mwenyewe
mbele za Mungu.
Siku hiyo inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujiite kama mkutano. Haujakuwa ukijijua vizuri. Ni wakati wako sasa ujiite kama mkutano, uweze kujiuliza, mimi ni nani na nina sababu gani hapa ulimwenguni? Mungu ameniita nifanye nini hapa katika hii ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiuliza, je, nimekuwa nikitenda mema? Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiuliza, je, nimekuwa nikimpendeza Mungu? Mambo ambayo nimekuwa nikifanya, je, yamekuwa yakipendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wacha wanadamu wakuone jinsi wanavyokuona, lakini wacha Mungu akuone kwa haki. Wacha Mungu akuone kwa haki. Wacha mbingu zikushuhudie haki. Mbingu zishuhudie haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Onwa mubaya na watu, lakini Mungu akuone ukiwa mzuri. Onwa mubaya na majirani, lakini Mungu Yeye ambaye anajua kuchunguza moyo, yeye ambaye anajua kuangalia moyo, ameipima moyo wako, anaijua, anajua kiwango yako ya hasira, anajua jinsi unavyomjikwaza, anajua jinsi unavyo. Hey, haleluya! Anajua wale ambao umebeba, anajua wale unachukia. Kuna Mungu ambaye anapima moyo, na leo hii anaupima wako, aone ni wapi umesimamia. Haleluya! Unaweza danganya mwanadamu, unaweza danganya mchungaji, unaweza danganya hata nabii, lakini kuna Mungu huwezi danganya. Kuna Mungu ambaye huwezi danganya. Kuna Mungu huwezi mwambia uongo. La, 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 la. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia wokovu wako, chunguza wokovu wako, usitake kuonekana mwema machoni pa wanadamu ambao leo wako kesho hawayuko. Fanya mema, Mungu akuinue. Fanya mazuri, Mungu akupigishe hatua. La, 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 la. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno inasema heri kila mtu, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Usiketi barazani pa wenye mizaha. Mbingu ina rekodi yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukaa ukijua ya kwamba mbingu iko na rekodi yako yote. Ukaa ukijua ya kwamba mbingu imekuwa ikikurekodi, mbingu imekuwa ikikufuata, Mungu amekuwa akikufuata. Mahali unaingia anakufuata, mahali unatoka anakufuata, kile unachowaza anaona. Haleluya! Usiende kwa baraza la wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuinua. Ni wakati wako uweze kukata kauli. Kuna kitu ambayo imeweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikasema baba yangu uinuliwe. Nikaambia Mungu baba yangu uinuliwe. Kiti chako cha enzi kiinuliwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uhai ni yako wewe peke yako. Uhai ni yako wewe peke yako. Hakuna miungu inapeana uhai. Hakuna waganga wanapeana uhai. Hakuna wachawi wanapeana uhai. La, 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 la. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama Raila ni mtu alikuwa na pesa sana. Kama uhai ingekuwa inabadilishwa, kungechukuliwa chokora mmoja mahali, uhai tolewe ndani yake awekewe, kwa sababu alikuwa na pesa mingi. Kama pesa ingekuwa inanunua uhai, ule jamaa tungekuwa bado tuko na yeye. La, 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 la. Shukuru Mungu kwa hiyo uhai, uhai ambaye amekupatia, hiyo ni yako peke yako. Haleluya. Kila mtu hata na kila mtu
Habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yote ambayo unafanya, mbingu zinashuhudia. Kama unatenda mema, mbingu zinashuhudia. Kama unafanya mazuri na unafanya mazuri kutoka ndani ya roho yako, mbingu zinashuhudia. Kunaye Mungu anayejua kulipa. Kuna Mungu ambaye anajua kugusa. Kuna Mungu wa urejesho. Mungu aliyeona ndani ya Ayubu, aliichunguza roho ya Ayubu, aliweza kumchunguza Ayubu. Mwishowe Mungu alimulipa zaidi ya ile ambayo alikuwa nayo.
Asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo naambia waimbaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unachukua mic, unasimama mbele ya watu, unamsifu Mungu na kumuinua, ili hali roho yako imejaa machungu, roho yako unatamani, uko na grudge na mtu, umebeba revenge ndani yako, unasema fulani siwezi, fulani siwezi msamea, yenye alinikosea siwezi msako, zimerekodiwa. Unafanya kazi, kazi yako inabadilisha watu, lakini kwa kitabu dhambi zako zimerekodiwa. Wewe ambaye ni munabii, unahudumia watu, huduma yako inasaidia watu, lakini dhambi zimerekodiwa. Wewe ambaye ni mchungaji, uchungaji wako inabadilisha watu, kitabuni umerekodiwa. Haleluya! Haleluya! Chochote unafanya, fanya kwa kumwogopa Mungu. Wakati unapiga hatua, piga kwa kumwogopa Mungu. Wakati unatembea, tembea kwa kumwogopa Mungu. Ukishika kifagio ufagie nyumba ya Mungu, fagia ukimwogopa Mungu. Chochote unafanya kwa nyumba ya Bwana, fanya kwa kumwogopa Mungu, maana kunaye Mungu ambaye anarekodi. Haleluya! Kila mtu hatauchukua. Kila mtu
Atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huenda uko hapa umefananishwa na nyoka, nyoka ya kichini chini, ukaa ukijua ya kwamba wewe kuwa tu nyoka, lakini mbingu zinakurekodi. Haleluya! Wewe unaingia nyumba ya Mungu ambaye ndani yako hauna uzuri ndani yako, ingia tu, lakini ujue mbingu zina rekodi. Haleluya! Wewe unayetoa sadaka, toa sadaka, lakini ujue mbingu zina rekodi. Chochote ambacho unafanya ukaa ukijua inarekodiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matamshi yote, oh Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa mbele kama vile sisi tunakaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haionyeshi ya kwamba sisi ndio malaika, haionyeshi ya kwamba sisi ndio watakatifu, haimaanishi ya kwamba sisi ndio tumeshathibitishwa na Mungu kuingia mbinguni bila ya kupingwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajiangalilie njia yake, kila mtu ajiangalilie barabara yake, kila mtu aangalie ni barabara gani anafuata. Haleluya! Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuinua mahali ulipo. Usijidanganye mwenyewe, usijidanganye mwenyewe. Chunguza kwanza wokovu wako, tembea kwanza na Mungu kabla umusikie mchungaji. Kwanza musikize Mungu kabla umuheshimu mchungaji. Kwanza umuheshimu Mungu. Ukimuheshimu Mungu, heshima ya mchungaji itaingia. Ukimuogopa Mungu, kuogopa mchungaji itakuingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumekuwa na ulimi ya uongo, wachana na ulimi ya uongo, hakuna mahali itakupeleka. Kama kumekuwa na kujipigia debe, wacha kujipigia debe, maana hakuna mahali itakupeleka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea kwa Mungu, mtafute Mungu wa haki, na Mungu atajitokeza Yesu asifiwe. Yote inaandikwa, yote inaandikwa. Umefanya kazi kwa upendo, yote inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Umetoa kwa upendo, yote inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Umesaidia mwenzako kwa upendo, yote inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wema ambayo umefanya, yote inaandikwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haujachochea mwenzako kwa ubaya, yote inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujakosea mwenzako, yote inaandikwa. Umenyima mwenzako kitu, yote inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ukuwe msindikishaji wa waliookoka. Hakuna haja ukuwe wewe ndio unasindikisha wale wa Kristo ambao watakaoingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unafanya, fanya kimtukuza Mungu, na usijali wale wa kuongea wataongea nini. Usijali wale wa kusema watasema nini. Wewe simama kwa barabara ya Mungu na mbingu zitakushuhudia haki, mbingu zitakuhakikisha, mbingu zitakuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Si eti uanze ukifanya kitu, labda umeanza kuimbia hapa Mungu, kutokea wale wa kusema huyu anaimbia Mungu na juzi tuliona akifanya hivi, ile maneno ikufikie, ikukwaze, ikuangushe chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Steven, ukiweka hiyo wimbo utapata kuna mahali inasema maneno ya adui zako, maneno ya adui zako bie siku. Hebu tuweke Steven nzuri, na lile jambo litokee machoni pa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watatafuta jiwe wakugonge nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe ukuwe strong, kusanya mawe wanayokupiga nayo, endelea kujenga nayo msingi, na utaona Mungu akikuinua. Wataona ukiinuliwa zaidi na zaidi. Wacha yale mawe yote yakusanyike, yakuwe mengi, ujijenge nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bora wewe tu na Mungu unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Bora unajua tu ni nini unafanya. Bora unajua unakamilisha kile ambacho Mungu amekutuma ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo hii naongea na watumishi, manabii na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kusitokee mtu atakaye kuambia kijambo ambacho kitafanya uanguke. Hiyo yote ni ya kukujaribu, ndiposa usiweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni ya kukujaribu kama wewe ni mawe ama wewe ni dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto lazima itang'ara. Dhahabu ni tofauti na jiwe, jiwe likipita litapasuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote unasimama, lazima watu watainuka, watasanya maneno, maneno yatakufikia, na kama hauyuko strong utaanguka vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeanzisha kakazi kako kidogo, umeanzisha kabiashara, watu wakaona, watu wako na uwezo ya kuona huyu mtu anaenda mbali, Bwana Yesu asifiwe. Bora unajijua wewe na Mungu. Umepata hapo Steven? Ile ya Ahabu. Kuna mahali inasema maneno ya adui zako yasikunyime usingizi. Maneno ya adui zako yasikuharibie siku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika wokovu, tembea we mwenyewe ukiwa umebeba wokovu. Usimtakie mtu mabaya. Ndani yako ukimtakia mtu mabaya, Bwana Yesu asifiwe, mbingu zinajua. Haleluya. Kuna kitu ilifanyika siku ya ilikuwa siku gani? I think Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepata Steven? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tu ninatoka pande ya Westlands, hii pande ya Westgate. Nikazunguka hivi juu niende nizunguke na ile roundabout pale Westlands ndio nikuje nishike niingie hivi na Mathenge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa tu pale Westlands kitu ilifanyika. Haleluya. Niliona tu askari amenifanyia, wewe weka gari kando, weka gari kando. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa hapa mahali naambiwa weka gari kando, nini inafanyika? Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka kweli gari kando. Haleluya. Akakuja akaniambia, madam, mbona gari yako haina insurance? Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa, haina insurance aje niko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia iko nayo. Ndio sasa kuna askari mwingine akathibitisha, akasema yeye iko, akaniambia wewe enda, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa, kwani wanajua aje kutoka mbali? Juu ile speed nilikuwa naenda nayo nikiwa kwa barabara, mimi huenda speed sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile speed nilikuwa naenda nayo, sijui walisensa aje huu mtu ni kama hana nini insurance. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mashini wako nazo ama sijui ni nini picha wanapiga haraka haraka, sijui nini, lakini hivyo ndio ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unafanya kadhambi hivi, Bwana Yesu asifiwe, mbingu inakaa kama hiyo kusense. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui wewe unaenda aje, sijui wewe unatembea aje, sijui ni wangapi umefungia kwa roho yako, sijui ni wangapi umefungia kwa mawazo yako, sijui ni wapi umejifungia au songi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani yamekufunga mahali pamoja au songi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chochote unachokifanya, Bwana Yesu asifiwe, mbingu inajua. Kwa plot unakaaje na majirani? Bwana Yesu asifiwe. Unakaaje na majirani? Labda wewe ndio ambaye kazi yako ni kuchunguza chunguza. Ukiona mtu ameanika kwa kamba za mtu, huyo mtu hayuko, lakini utaenda ubishe mlango yake mpaka afungue. Umwambie, unajua mama nani ameanika kwa nguo zako, kwa kamba zako. Yaani unamweka moto ndiye akuje na hasi. Hiyo ndio furaha yako. Sijui unaishi namna gani mahali unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie umefanya hako ukafikiria haka ni kadogo, Mungu hajakaona na hajakaandika haka kamepita shululu. Hakuna yenye inapita shululu. Bwana Yesu asifiwe. Zote zinaandikwa. Ukifanya wema inaandikwa, ukifanya mazuri inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umepata Steven? Inasema Mungu unaweza ukafanya kitu kubwa.
Asifiwe. Unaweza ukafanya mambo makubwa, unaweza ukasongesha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama unaenenda katika mienendo inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima adui watainuka, na wakiinuka, maneno yao isikunyime usingizi, maneno yao isikuharibie siku. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumheshimu Mungu, endelea kumtukuza Mungu na utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo anza kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Ogopa Mungu ambaye mtu anayependwa na watu wengi sana hakukuwa na uwezo ya kuchukua mahali uhai aekewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu mwenyewe alikata kauli, aliona wakati wake wa kuondoka umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo laini haikusema kemeni, kemeni, kemeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilisema tu fulani kuna moto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacheni niwaambie, Raila ni mkubwa, hata Ruto si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ni more than a president. Alikuwa mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndio nilikuwa nasema ingekuwa ni hao wakina Wetangula, wakina Musalia hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata laini ingejisumbua hapa inashuka. Laini ilijisumbua kwa sababu gani? Ilijua huyu mtu anaondolewa, anapendwa na Mungu, anapendwa na watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haingeshuka hapa wakina Weta, mngekuwa mnasikia tu wametangazwa wamekufa hapa, hata hatungeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, hata wakati Ruto alikuwa anachukua kiti, laini ilishuka hapa. Ilisema kuna mtu anaingia na jina ya Mungu. Si ilisema Collins? Kuna mtu anaingia na jina ya Mungu, lakini ukweli ni kwamba hayuko kwa Mungu. Ilisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mienendo yako, wokovu wako jiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna faida kubwa ukiwa kwa wokovu. Hata ukikufa utalakiwa na malaika mbinguni, utaendelea kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kukaa na malaika pale na wazee 24. Kuna faida kubwa katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Taabu zako zikiisha, haleluya, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha, karibu upumzike. Yatosha walivyo, yatosha walivyokutukana, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine Beatrice akasimama hapa akasema, oh, mimi naimba lakini hata sina meno. Nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ndiye anajua huna hiyo meno. Kuna wale wanajua una hiyo meno, lakini Mungu yeye anajua uko na meno zako zo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akitaka kutumia hiyo kukugonga, wacha kugonge. Haleluya. Yatosha walivyo, yatosha, yatosha, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Najua niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, haleluya, atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua niko na ndugu yangu Haleluya. Kuna wakati alipata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Hizi meno za mbele zilitoka kama meno 5. Bwana Yesu asifiwe. Zilitoka kama meno 5 za chini. Nafikiri za juu ni 2, alafu za chini ni kama 3. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ananisumbuanga. Haleluya. Unasikia sasa sisi bana, unaona mimi sina meno. Unaona sina meno. Na unajua ni wanaongea sheng. Bwana Yesu asifiwe. Bana sis. Sasa mimi itabidi nifanye venye nitafanya. Nitafanya venye nitafanya. Na unajua niliuliziwa nikaambiwa ni 47,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia si uende uwekwe tu, nika kijana kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Si uende uwekwe tu hata hizi zingine zikwangi pesa mingi. Hata kuna mahali najua wanaweka na waweki na pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hapana. Mimi siwezi weka hizo za bei rahisi, nataka za silver. Hey. Nikamwambia kama ni za silver, endelea kuenjoy kukula meno na pande hii, kukula nyama na pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuvaa nini? Mask. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hataki awekwe hizi meno hizi zingine. Haleluya. Anataka awekwe na silver venye ni expensive. Ay, kama mnaona aje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaona aje hapo? 30. Si ndio? Pastor Luka anasema ajitafutie. Kama ni hizo zingine ni mweke, si ndio? Lakini kama ni hizo zenye anasema 47 ama aje Kawera. Ama aje Kawera. Ati? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna mahali mtu anaweza akapitia kukupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Kukuambia kijambo. Kijambo kile kikakuja kikafanya nini? Kikakuuma kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usijali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu ambaye anaona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe atafanya nini? Atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, haleluya, chochote unafanya, fanya kwa kumwogopa Mungu. Usimwogope mwanadamu. Kama ni mtumishi, mpatie heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope mwanadamu, ogopa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mimi niambiwe hivyo, mimi siwezi kosa kucheka, mimi nitacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitacheka tena nicheke kabisa. Haleluya. Na wacheni niwaambie, kuna hao watu wanapenda, unapata kuna mtu anapenda sana kuficha shida yake ama kuficha uchi wako. Kuna hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwanza ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipate watu wawili. Haleluya. Uniambie taka tu niweze kuwafunza. Patia Mungu nafasi ya kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Let the people know you for who you are. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vile uko, wacha wakujue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa plot, mtu akibisha, usiseme ngoja ngoja ngoja. Ulikuwa unasemaje? Unamchungulia kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unasemaje? Haleluya. Mwambie tu karibu, wacha aingie. Kama hatapata hata kiti, wacha akae. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndio ushuhuda ya Mungu inaanzia kujitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakujue, wacha wakutoroke. Kwanza, that is the time kujua who is your real friend. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwahi jifinyilia, usiwahi jifunika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa, wacha Mungu atengeneze ushuhuda kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukificha, haleluya, ukificha, Bwana Yesu asifiwe, ni lini watu watajua huyu alikuwa na shida na Mungu alikuja akamtendea hii? Bwana Yesu asifiwe. Ukificha ni lini? Nyinyi hamjui venye nimepewa heshima pale kwa kale kagorofa. Nilikuwa nakaa kale kagorofa mpaka landlord. Huyo landlord alikuwa akipata watoto wetu anachapa kuchapa, si ndio teacher? Akipata tu watoto pa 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 pa. Bwana Yesu asifiwe. Heshima yenye nimepata pale. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hata huyo landlord akipatana tu na mimi, hey, anasema naona Mungu alikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii akifuata tu Pastor Caleb, aone ni wapi Pastor Caleb anakaa. Ati saa hii Pastor Caleb ako kwa nyumba yenye hii ni bafu na hii ni choo. Bwana Yesu asifiwe. Si eti ile ati ni haleluya, hii ni bafu. Pastor Caleb mwenye tulikuwa naye kwa kale kagorofa. Kigonga mguu vizuri unasikia venye inafanya nini? Tulikuwa tukiomba tukigonga mguu mtu wa chini anatokea. Hey, hey, hey. Kelele zinatoka huko juu. Hao wataangusha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunaomba kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakujue jinsi ulivyo. Haleluya. Wakati wako wa kuinuliwa tena, au ndio watashuhudia na watafanya nini? Lakini ukisema ufiche, Mungu atapata nafasi ya kujitukuza. Na hata akikubariki, atakubariki kwa ukubwa, atakubariki kwa uchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waone shida yako, atakubariki kwa ukubwa, kwa sababu Mungu hupenda mahali atapitia ili ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye unakuja church unaficha ficha shida, ati unaambia Mungu, mtu nisaidie nguo yako nivae niende nayo church. Kuanzia leo wacha kuja tu na hiyo yenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja tu na hiyo yenye uko nayo. Huyu Mungu wa Yahweh Mountain, wiki mbili utapata nguo zingine, utabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi aibika na kile ambacho uko nacho. Hiyo ndio yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja Mungu atakubadilishia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakuone, wacha wakujue, wacha wakutambue. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine hata si lazima uwaeleze, wanakujuanga tu bila kuwaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwaeleza wanakujua tu. Sijui kama mmeiona, kuna watu tu kwa plot tu, yani mtu ujipea tu kiherehere, aingie kwa hii nyumba, aingie kwa hii, aingie kwa hii, aingie kwa hii. Hata mtu anaweza jifanya tu anaomba kibiriti. Unasikia odi odi, ukisema karibu unaona ndio huyo anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia mpaka anakaa, alafu anaanza kuangalia tu picha, angalia angalia angalie. Ndio ukimuuliza, ulikuwa unasema aje? Unaweza kuwa na mshale mbili ya kibiriti unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo ashasoma hiyo nyumba, amesoma, ameangalia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka hapo anajua hiyo nyumba iko na hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu wale ujipea hiyo kiherehere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wacha wakujue jinsi. Mimi nakwambia ukificha, wanasema mficha uchi. Ukificha aki usikudanganyi, hautawahi barikiwa. Mimi nakwambia ukweli. Ukificha hautawahi barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, wewe kuwa venye uko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukizima na tumaji pua, wacha waone. Bwana Yesu asifiwe. Hakika siku inakuja, watangoja waone ukitoa kastofu nje, hautatoa. Watajua huyu alinunua nini. Kwanza vile gasi inavilianga. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kujiuliza na nini hiyo inalia huko. Bwana Yesu asifiwe.